Asante sana mwenzangu Jane Ngoiri, kama ulivyoarifu ni kweli kabisa, nipo hapa na mwenzangu Cornelius Kibet ambaye ni mwakilishi wa wodi kutoka kaunti jirani, kaunti ya Nandi. Asante sana Bwana Cornelius Kibet kwa kuungana nasi. Yeye ni mwakilishi wa wadi na siku ya leo tutakuwa tukizungumza naye ili tuweze kujua, je, aliweza kupiga hatua zipi maishani hadi kufika mahali ambapo amefika, ikiwa yeye yuko na upungufu wa kimo au mbilikimo ukipenda, na itakuwa ni nafasi nzuri ya kuzungumza naye tupate kujua, je, ni shida zipi ambazo watu kama hawa wanapitia, watu ambao wana kimo kifupi. Asante sana Bwana Cornelius Kibet kwa kuungana nasi na karibu sana Uasin Gishu. Na kwa kuja hiyo safari yote tunashukuru sana. Kwa ufupi tu kabla tuweze kupata muda mwingi na wewe, tupe historia yako kidogo ama experience yako kama mtu ambaye ako na kimo kifupi. Maisha yako yamekuwa vipi?
Asante sana kwa kunikaribisha NTV. Wacha nianze na shukrani. Mimi naitwa Honorable Cornelius Kibet, MCA from Nandi. Ya pili, mimi ni kijana nilizaliwa mnamo wa mwaka wa 1990,
Naam.
nikalelewa nyumbani
Naam.
Kabisaga na wazazi wangu wawili, Sylvester Koech na Rose Koech, na tena napewa shukrani.
Naam. Naam.
Ya pili, nilisomea shule ya msingi ya Isero Primary School, nikafuzu, nikaenda shule ya sekondari ya Kabisaga, pia ni shule ya day school kawaida.
Naam.
Nikapita hapo. Baada ya kumaliza in 2013 nikakuja Elgon View. Vile nikakuja Elgon View, nikakuja kuchukua kosi ya Journalism and Mass Communication. Baada ya kumaliza kosi nikaenda nyumbani kupumzika kidogo. Vile nilifika nyumbani kupumzika kidogo, nikafanya kazi ya kuongoza sherehe ama kinachojulikana kama ni MC, Master of Ceremony.
Naam. Naam.
Nikaendeleza kuendeleza nikingojea kufauli kupata kazi kwa nyanja mbalimbali za matangazo ama kwa any institution of any media institution, nikafanya kazi ya kuwa MC.
Naam. Kwa hivyo hujakuwa na ugumu wote katika jamii, walikukubali wazazi wako, familia na jamii kwa ujumla?
Asante sana. Ile hukumu ama challenge ile yenye nilipata, uzuri wangu ama uzuri ya wazazi wangu na uzuri ya mandugu zangu na madada zangu, walinipali tu kama mimi ni kijana mwenye anafanana na wale watu wengine.
Naam.
Nilipaliwa tu hivyo, nikakaa nikatreatiwa ama nilidonsiwa tu kama wale watoto wengine.
Hukujisikia tofauti?
Sikupata any tofauti ama sikupatwa kunyanyaswa kwa njia yoyote.
Naam.
Hata vile nilikuwa shuleni, walimu tu hawakuwa wakinichukua kama as if mtu mwenye amepungukiwa, sijui amepungukiwa na urefu ama nini. Kama ni kukimbia, tulikuwa tunakimbia na watu warefu.
Asante mheshimiwa, tutarudi kwako, tutarejea na mengi zaidi. Na tukirejea nataka unipe experience yako pindi tu ulipojitosa katika ulingo wa kisiasa na sasa kama wewe mwakilishi wa wadi na wewe mtu ambaye ni mtu ana kimo kifupi.
Asante sana.
Lakini kwa sasa nawapelekeni moja kwa moja na mwenzangu Jane Ngoiri katika studio zetu za Nairobi aendelee na mjadala huu. Jane.
Yeah.
Haya, na mtazamaji, tuendelee na mada yetu ya leo. Tunazungumza kuhusu watu wa kimo kifupi. Hapo awali uliona tulikuwa na Loise Wangui kutoka kaunti ya Uasin Gishu, pia alikuwa na mmoja wa wakilishi wa wodi kutoka kaunti ya Nandi. Alikuwa anatuelezea changamoto ambazo amepitia kama mtu mwenye kimo kifupi, na kwa sasa tunataka kupata mengi zaidi kutoka kwake. Loise.
Asante sana mwenzangu Jane Ngoiri. Bado tupo hapa studioni Eldoret.
Na Cornelius Kibet ni mwakilishi wa wadi kutoka kaunti ya Nandi, na tutakuwa vile vile tukizungumza naye kwa mengi tu, lakini kwa sasa Jen, niliona hapo studioni uko na wageni ambao wana talanta nyingi tu, pasi na ya kwamba wana kimo kifupi. Haya, sasa sijui bwana MCA, kabla ya kuwa MCA una talanta nyingine kando yenye pengine unatumia ama kuna nyingine ulikuwa unatumia kabla ya kuwa bwana MCA?
Asante sana mwenzangu mwanahabari. Ya pili, talanta yangu nilikuwa tu kama vile nilikuwa kwa shule. Nilikuwa naambia walimu ama nilikuwa naambia wenzangu, wanafunzi wenzangu, siku moja nitakuwa mwanasiasa, na kama sitakuwa mwanasiasa nitakuwa mwanahabari. Nilikuwa na enzi sana kuwa mwanahabari, sababu nilikuwa mtu wa makelele nyingi, mtu wa panda shuka, mtu wa sarakasi.
Naam.
Umeelewa ule mtu mwenye kama uko na watoto watano hivi ama wanne, unajua mmoja ako na sarakasi yake.
Aha. Aha. Aha.
Ukitaka vitu ya sarakasi kwa nyumba ama nyumbani unaita huyo.
Aha. Aha.
Sasa mimi ndio nilikuwa mtu wa sarakasi pale shuleni.
Naam. Aha.
Nikasema wacha nitumie hii sarakasi yangu kunielimisha ama kunifaidisha kwa maisha yangu.
Aha. Aha.
Ndiposa nikaitumia hiyo sarakasi vile nilikuja kwa kuendeleza masomo yangu ya journalism, nikaitumia kama nikawa MC kwa sherehe kwanza before nikuwe MCA.
Ukaitumia vipi? MC. Aha. Aha.
Vile nilikuwa MC nilikuwa tuna entertain watu. Kuwa MC ni kuentertain watu siku ya sherehe na kuendeleza programs ama
Tofauti tofauti.
programs ya sherehe.
Na sasa tufanyie maneno kidogo tuone ukiwa MC ulikuwa unafanya vipi?
Unajua nimesahau kidogo, lakini
Ah, jikumbushe tu kidogo tu. Ah.
vile nilikuwa nimeingia kwa siasa kidogo nikawaje hii mambo ya sarakasi, nikasema wacha nikuwe kwa hii, nikuwe mungwana kiasi.
Aha. Aha.
Lakini sasa kama umesema hivi sijui sasa tutaanzia nini, cause huwa tumejua kama sasa hata kama sasa kukata keki kwa sherehe, kufanya nini, kufanya nini.
Aha. Ah. Aha. Kukata tufanye hiyo ya kukata keki. Sasa mimi ndio mama wa kukata keki na wewe ni MC.
Sawa, twende.
Haya, sasa sijui keki iko wapi. Keki ni hii.
Hii ndio keki sasa.
Haya, shika kisu.
Sawa. Wewe ndio unakata, ndio mimi naimba sasa.
Oh, mimi ndio nakata. Oh, haya, haya, aha. Haya, MC kidogo.
Haya, haya, haya sasa watu wangu wageni wote karibu tukate keki.
Ah.
Na hii keki nasikia ni ya kilo 90. Sasa tunaenda kukata. Haya, kata kata.
Kata.
Kata keki keki.
Kata.
Kata kata.
Kata.
Kata kubwa kubwa.
Kubwa.
Kata kata.
Kata.
Kata keki keki.
Kata.
Keki ni tamu ae, tamu tamu tamu. Keki ni tamu ae.
Tamu, tamu, tamu.
Keki ni sweet ae.
Switi, switi, switi.
Keki ni sweet ae. Haya haya, sawa sawa.
Asante. Asante bwana MC. Naona sasa na wenyeji wa Nandi wakaongeza A ikakuwa MCA kutoka kwa MC. Haya, sasa tuambie experience yako kama MCA.
Wakaongeza.
Je, kumekuwa na unyanyapaa kidogo, stigma, ama wengi wamekukubali? Na nataka tuzungumze kwa wale ambao bado hawajakukubali. Ukizungumza na wao, wewe huwaeleza nini?
Kwanza huwa naambia watu wangu ama huwa naambia watu wa Nandi, huwa naambia watu wa Nandi ya kwamba ule ufupi wangu, mi ni mfupi kweli, lakini mawazo na fikira zangu si fupi kama mimi.
Naam.
You know, I'm short but the knowledge and my mind and conscience is not like my body, it's not like the size of my body, it is vice versa.
Naam.
Yani ni vile Mungu alininyima ile urefu yangu akaniongezea akili na maarifa.
Okay. Aha. Naam.
Sasa huwa naambia watu wangu kuendeleza ama uongozi si kupika kifua, ama uongozi si kwa aina ya urefu.
Naam.
Uongozi ni kipawa ya kipekee ambacho hutoka kwa Mungu.
Naam.
It is a wisdom that comes from God. Kama una enzi Mungu, kama unaomba kila siku asubuhi before utoke kwa nyumba yako na uambie Mungu, saidia niongoze hao watu wangu wa Nandi vizuri, mambo itakuwa rahisi.
Naam.
Na unajua hakuna kitu rahisi kwa hii dunia, lazima upitie
Naam. Na pengine umewahi kuwa in a situation yenye mtu pengine anajibizana na wewe ama anakudharau hadharani na ulichukulia vipi?
hivyo hivyo hivyo. Unajua kuwa kwa siasa ni kama kujitumbukiza kwa ile shimo ya ku expect anything from people.
Naam.
Sasa unaweza kuta mtu amekuja anakuambia sasa unajifanyia nini hapo? Unajifanya ati unataka kufanya nini? Huyu kwanza mfupi anaweza nini?
Mm.
Kama wewe kwanza huwezi inua ile kajerkan ya 10 liters, utaweza kazi huko pale bungeni kweli?
Naam.
Wewe kwanza unaweza tuletea pesa yenye tunataka. Ni hiyo ndio mambo yenye.
Mm.
Lakini kama unakuwa na ile self motivated heart, ile kukuwa na kujinyima mwili, kujinyima kiroho, na unasema kweli, wacha niongoze hii hao watu wangu, niongoze namna hii, hata kama wanasema maneno namna gani, hata kama maneno ni machungu namna gani, itabidi kama umevumilia kama kiongozi.
Mhm. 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 Naam. Mm.
Kiongozi ni kuvumilia, si kiongozi ni kujibizana na waraia wake.
Naam. Mhm.
Kuna wengine kweli yenye unaweza sema ama unaweza respond, lakini hiyo the criticism, you cannot respond to the criticism, you leave it the way it is.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Alafu sasa baada ya hapo mafuta na maji itatengana, yaani ukweli na uongo itajitenga baada ya kufanya kazi.
Kweli. Mhm. Mhm. Na pengine kuna wao ambao ukianza walikudharau sana, lakini sasa wamerejea na kuambia, ah, mheshimiwa, samahani, kumbe wewe ni mtu tu kawaida, na tunaona kweli kama ulivyosema huna upungufu wa akili, hata kama una upungufu wa kimo, wamekuja wamekwambia, mheshimiwa, pole, tulisema moja mbili tatu, lakini tunaona unaweza kazi kweli.
Enyewe kweli, unajua vile nilikuwa naomba hii kura mwaka uliopita ama mwaka jana, kuna watu wengi walikuwa wananiambia sasa tunaenda kwa Singira.
Naam.
Unajua sikuwa nimepata mke.
Mhm.
Sasa tunaenda kwa Singira, kwani nani huyu kijana anaongoza nani kama sisi wa jamii wa Nandi?
Mm.
Anaongoza nani? Lakini niliomba tu Mungu na nikaambia Mungu, hii viti yote ni yako.
Naam. Mm.
Baada ya hapo, baada ya kufanikiwa na hii kiti, nikaweza kuoa.
Mm. Na pengine nataka tuzungumzie swala hilo kwa undani kidogo. Tumesikia experience ya kina Mweni pale studioni wakizungumza na mwenzetu Jane Ngoiri. Tupe experience yako. Je, una bibi ama ndio bado uko kwa dating scene, na ilikuwaje? Ulipitia yepi katika hiyo?
Enyewe nina bibi.
Mhm.
Harusi yangu itakuwa tu Disemba hapo hivi mwaka huu.
Disemba mwaka huu harusi yako. Aha. Mhm.
Mwaka huu nilioa bibi ambaye ni mrefu, nina mchumba ambaye ni mrefu, mweupe, mweupe kidogo kukushinda.
Una mchumba? Mhm. Mhm. Mrefu kunishinda pia.
Na mrefu kukushinda.
Aha.
Unajua niliamua kuwa mrefu sababu ni moja, ndio ili aweze kunifanyia mambo mengine ama aweze kunisaidia kwa ule urefu wake na mimi nisaidie kwa ile ufupi wangu.
Mhm. Naam. Naam.
Kazi ya kutafuta mchumba si kazi rahisi na si kazi ngumu.
Haswa kwa mtu kama wewe ambayo una kimo kifupi.
Haswa kwa mtu kama mimi ni kazi ngumu.
Mhm. Ulipitia yapi?
Mtu unaweza kweli unaweza identify msichana wa wenyewe, alafu baadaye unaendea vile unaendea in the process.
Mhm.
Sasa anaenda kukureject, anakuambia, "Ah, watu wafupi sitaki mtu mfupi."
Mhm. Naam.
Sasa unanichukua wapi?
Wewe ulipata hiyo personally?
Nilipata hiyo personally.
Mhm.
Unaweza nichukua wapi wewe mtu mfupi?
Mhm.
Wewe kwanza unajiweza kwanza.
Mm.
Yaani unajiweza kwanza ndio unaniongelesha.
Naam.
Umenijua kwanza ama umeniona mpaka ukasema mimi na wewe kweli tunatoshana.
Naam.
Lakini baadaye nikasema kila kitu ni kujibali.
Mhm. Mhm.
Everything is believe yourself.
Mhm.
Yeah, na uombe tu. Kama ume believe yourself, every God will open the doors.
Mhm. Mhm.
Mungu atafungua milango.
Mhm.
Vile niliendea huyo mchumba, nikaongelesha maneno yangu, wengine wakakuja, wanaongelesha, si ndio?
Naam. Mhm. Mhm. Wengine warefu.
Of course wengine tu warefu wenzangu, vijana wenzangu tu wa rika yangu warefu wanakuja tu kuambia A B C D, sijui huyo unakubali kwa nini,
Mm. Naam. Mm. Mm.
lakini baadaye all in all nikafaulu.
Naam.
Nikana tena nashukuru Mungu kwa hayo.
Mhm. Haya. Na utanialika harusi yako nitakuja.
Lazima.
Aha.
Ah, pongezi sana kwa hilo.
Nitakualika.
Na pengine kando na kazi yako ya kuwa mwakilishi wa wadi ya Kabisaga kaunti ya Nandi, je, unatumia nafasi yako kutoa nasaha kwa watu ambao vilevile wana kimo kifupi ama hata kuwa karibu na wao na kuhakikisha kwamba wanakuona kama mfano mzuri wa mtu ambaye amejikubali na ameweza kukuwa mtu fulani katika jamii?
Na I want to tell my short stature people that kuzaliwa ni bahati kwa hii dunia, na sisi wote tuko kwa mfano moja na Mungu. We are all the same, we are all equal before God.
Naam. Naam.
Sasa itabidi tujibali na kusema let me fight for my life.
Mhm.
Wacha mimi ning'ang'anie hii maisha yangu ndio keshoe ama baadaye siku za usoni isikuwe kama leo.
Naam. Mm.
Mimi nilijiambia ya kwamba nitajinyima chochote ili keshoe watoto wangu wasiteseke, ili keshoe nipate maisha mazuri.
Mhm. Naam.
Sasa naambia hao watu wale wenzangu wale walio na kimo kifupi ya kwamba mjitokezee uende shule, na sisi tena tuko na advantage, tuko na ile ama ile favorism kwa society, sababu tukienda mahali popote penye tunaenda tunaconsidiwa ama tuna providiwa services faster than that hawa watu wengine.
Walio na kimo kifupi. Naam. Mm. Mm. Naam. Mhm.
Ya pili, naomba hawa wajitokeze kwa society ama kwa huko mashinani ama huko ushakoni ili tuweze tujiunge pamoja.
Mhm. Naam.
We have a society called a Short Stature Society in Kenya that we are registering a lot, we are in the process of registering short people.
Mhm.
So kwa hiyo harakati za kuregister hawa watu kama sasa tuko na World Football, World Short Stature Football ambayo tunatarajia tuende Argentina next month ili tuweze kushindana na wao wengine wenye wako huko ng'ambo.
Mhm. Naam. Mm. Na pengine wewe kama mheshimiwa utaenda na ile timu kuwapa ile moral support ama utawa Mhm.
Si hata kuwapa, mi bado ni mchezaji.
Ah, uko kwa ile timu pia wewe?
Ni mchezaji vile vile kutoka Rift Valley.
Aha.
Mimi ni mmoja wao ya kutoka huku Rift Valley, na kuna wengine wanatoka Mombasa, kuna wenye wanatoka Nairobi, kina Moni, kina Songo, hao na ndio wanatoka.
Naam. Mhm. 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 Haya.
Sisi wote tutajiunga twende tufuka ng'ambo ili tuweze tujiunge na wengine.
Mhm. Na bila shaka tunawatakia kila la heri. Pengine tukimalizia, unaweza kutoa mwito gani ama nasaha gani kwa mzazi ambaye yuko pale nyumbani ana mtoto ambaye ana kimo kifupi, lakini pia mzazi pengine mtoto amejikubali, lakini mzazi mwenyewe hajajikubali na anajiona kama hajafaa katika jamii. Kama mwenzetu Jane Ngoiri alivyomuuliza daktari pale studioni, ni kwamba wazazi wengine wanaona kwamba pengine wamerogwa, pengine wana shida za kinyumbani. Unaweza kuwapa wosia gani wazazi haswa kabla ya watoto?
Asante sana. Naambia mzazi kuwa mfupi si uchawi, kuwa mfupi si ukurokwa.
Naam.
Hata ukienda kwa Bible ama ukienda kwa Biblia, ukirejea kwa Biblia, tunapata ule jamaa mwenye alikuwa anaitwa Zakayo.
Naam.
Alikuwa jamaa mfupi.
Naam.
Na nikikesi hivi naona asifa alikuwa kwa size yangu kabisa. Alafu baadaye
Naam. Mhm.
Yesu, unapata hapo hivi, kuanzia hapo wale watu wafupi walikuwa tangu
Mhm. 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 Tangu enzi zile.
si eti ilikuja alafu ianzie tu juzi juzi.
Naam. Mm.
Ilianzia ile enzi za Yesu, vile Yesu aliposaliwa, ile enzi za kuandika Biblia yote, during all those times.
Naam. Naam.
So wito wangu kwa wazazi walio na watu wafupi ama watoto wafupi, elimisheni mtu mfupi, mrefu, mtoto mfupi, mrefu ama katikati, wote ni sawa.
Naam. Sawa. Naam.
Elimisheni hao watu. Baada ya kuelimisha, tafutilia hawa kazi.
Mhm.
Huyo kijana ama msichana mfupi kwako, ama msichana ama mvulana mfupi kwako, ni baraka kwako.
Asante mheshimiwa. Wajua wewe ni mheshimiwa, unaweza kuzungumza na uzungumze na uzungumze. Nataka tufungie hapo ambapo umesema watoto wote ni sawa, awe mfupi awe kimo kifupi, awe wa kimo kirefu au kifupi.
Ni sawa.
Sawa.
Haya.
Tukifunga jaribu niruhusu tu niseme moja kuhusu Nandi.
Naam.
Usually a politician, if you don't touch a politics, it is like you are not eating.
Haya, kwa ufupi tu sentence moja.
Kwa ufupi sentence moja nasema hivi. Najaribu sana kuambia ama nataka nishukuru sana serikali ya Nandi, serikali yetu ya tukiongozwa na gavana wetu Tukatai, Gavana Stephen Sang, kwa kazi yako ambayo tunafanya kazi pamoja.
Naam.
Sisi kama wawakilishi wako wa bunge tunakuambia tunakushika mkono.
Asante. Asante mheshimiwa, asante sana kwa hilo. Naomba tufungie hapo, lakini bila shaka mheshimiwa, tutakualika siku nyingine na nyingine, lakini kwa sasa mwaliko tumepata wa harusi.
Greetings. Greetings.
Umesema ni Desemba tarehe 3.
Tarehe 13.
Tarehe 13. Haya, tutafika pale. Kwa sasa nawapelekeni moja kwa moja kwa mwenzangu Daniel Mule aliye katika studio zetu za Nairobi, ili naye atupe mawili matatu kuhusiana na maoni au mchango wa Wakenya kuhusiana na mada yetu ya leo ya watu ambao wana kimo kifupi.
Greetings.